Hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara, kubonga ni biashara.
Yaje wase Alberto Maisha States hapa mazee, video ingine hapa, naenda job leo asubuhi. Nimeanza video lakini kamera iko inanisumbua kidogo. So nikaanza ngoja nimeshow ina record poa kabisa, lakini sasa iko fiti. So naingia job moja, mshaona hii video before, ile job iko naenda kwa Pete. Wamenituma huko tena, sijui kama kuna new project imeingiana. So niko on my way naenda hivyo. Ni 6:25 saa hii in the morning. Na hope ndaingia huko by before 7, juu inaanza 7 hivi. Alafu tuendelee siku vile inaenda basi. So niko baro, niko na haraka kidogo. Nimeona acha ni record juu kuko cloudy. At least sana ija imeblockiwa na clouds. Unaweza ona mahali naenda at least. So ndio hii video leo basi. Nimeanza vibaya, nimeanza na kamera imenisumbua. Lakini ina happen hivyo. Nilifinya button moja by mistake, nimelock orientation. Anyway, ndio inaenda job basi, inaitwa Baker Park. Hii ni repeated job mostly the last month or so. Nimekuwa nikido very similar jobs ndio zimeanza anza, so nothing new. Ni ile tu I don't think I recorded kutoka kwa parking kwenda kwa hiyo job, so nimeona acha tu record. By the way, mudu hivi for my own records too. In the future nikiwata ku drive truck nasema I used to do that, unakitika hiyo. Alafu at the same time pia naduia wale wase watakuona a day in life of a dump truck driver, kile si do. So nimetry ku change format kidogo ikuwe ni ile mnaona vile nikienda job, ndio in case you ever think of doing this in the future, at least uko na ile rough idea. Niliget idea kwa one of subscriber aitwa Aloy Key. Alisema kuwatch tu video zangu za kudrive zilimsaidia ku ace his driving test. Anaishi Missouri. So nikasema, oh, kumbe that's an idea. So ni poa nikuwe more vivid na more clear clarity nikidrive, unaona the way I'm driving right now. Kama sasa ni construction area, kuna barricade hii side ama barrier, na try to keep on one side nisi, hii ni construction zone. So speed limit niko kama a little bit low. Ni risky, you have to be very careful kwa construction kwa sababu barabara iko uneven, ina switch switch, so you have to pay attention. So if you ever think of driving truck, huyu ndio huyu mimi. Nimeanza asubuhi kwa parking, I'm heading to the job site. Unaona hivyo? So it's just another brief. Nitakuwa na try to do video kaa hizi ndio at least ile informative mjue vile kunaendaga. Alafu ime happen kuna jua lakini kuna cloudiness, so the sun is covered. Because naenda east haitakuwa too bright on the camera, I hope so. So wacha nijitry kudo hivyo. Hiyo ni construction zone hapa hivi, construction zone.
Construction, I think the whole of summer. So tuko off kidogo mpaka hapa mbele tu, maybe in a few, maybe half a mile taka tume end construction zone. Unaona vile barabara ni rough yani. Hii job inaanza 7 o'clock, so nataka kumake sure huko nifike by 6, 6:50 hivi, itakuwa poa. Always mtu akifika 15 minutes earlier than the start time, because you never know, they might even start you earlier. Kama jana juzi, hiyo job iko inaanza 7, nimeingia pale 6:40, nikaanza nikaget hiyo 15 minutes earlier. Nikaona, well, you're paid by the hour, so every minute counts. Ukishow up, umeshow up, unaona? So hii itakuwa interesting because napitia kind of Minneapolis na kind of St. Paul. Job yenyewe iko south of St. Paul downtown. So napita kwa freeway, a little bit of Minneapolis, a little bit of St. Paul. So mbona this could be a good drive. Kula msa anapenda kuwatch hizi manini commuting videos. Sija make video kwa van lately. Sijui kwa nini. Huwa on a rush all the time, but it's coming soon. Bwana kohoa. Baridi sana. Mukunywa hii, ndio mukunywa hii ndio dawa yangu ya allergies, unaona? Inaitwa Zantac. Labda zikunywa saa hii by the way. Ni kamoja tu. Moja tu inanisaidia na allergies. Juu saa hii spring mazee, hizi miti zimegrow grow. Unaona? Ni small sana, hii size. Tiny. Hivyo tu. So niko locked up for 24 hours mpaka kesho asubuhi. Inabidi bana. Unaona? Sikuzaliwa hii mtaa. This is not my home. Hii tu ni my, yeah, it is my home actually. This is my back of the woods. Nimeishi hapa sana. Back of the Timberwolves. Na hivyo sasa, so na haraka kidogo nataka kubeat hizi traffic before watu waanze kwenda job. So niko na a little bit of a rush. Gari iko poa, sija fix shock bado. Nime line up mechanic the next 2 weeks. Juu hao mechanic hao wako very busy. Alafu nini ingine? Ah, gari iko 90% okay. I would say so, 90%. Kuna tu a little bit of 10% repairs. Nafaa nifanyiwe inspection alafu na fix kila kitu. Service ina come up in a week. So I'm just pushing through mileage. Fika mahali pa kuwa. So ndio hiyo. Sikiona niko teketeke usishangae, naenda job asubuhi. Niko empty. Idea ni hivi, ukikuwa umepewa job una go through two cities, kama hapa Twin Cities, Minneapolis and Paul, you want to leave a little bit earlier ndio beat traffic. Naona isikucheleweshe because I don't have time for traffic. Ilifaa kuwa kama 40 minutes drive na traffic, I guess, lakini juu nimeamka mapema kidogo naweza beat na 30 minutes, maybe 35 maybe. Naweza save time kidogo. Unaona? Unaona niko teketeke hivyo. Hope na record, nimerecord haraka haraka. Unajua hii kurecord yoga ni kama ni synchronized. Lazima ni make sure everything go good to go. Because once ni set, set and forget. Kama hii sijaona hii view yangu, hiyo shuka, hiyo ndio ubaya. Haiko stable sana, na stabilize in the future. Hiyo drop saa zingine. Lakini what do you do? Hiyo ndio angle tu iko available. Motorbike zimetoka, angalia hiyo. Sijui kama mnaiona hata. Ile naenda east, so kind of a little bit go Yangu inakaa a little bit darker because naenda against the sun. Sun iko east. So kuna vile road itakuwa clear sana. Nimeweka filter lakini sawa tu. Enjoy the travels. Hiyo place inaitwa Baker, Baker kama Baker Park. Nisha make video huko before, kuna couple of videos back ile nilikuwa nimeloadiwa nikaenda kwa pit nikarudi. So 2 weeks ago nilikuwa huko. Tena amenituma huko, sijui kama naenda ku finish up ama kuna a new section wameanza leo. Acha niingie line ya kando nisi katie wase wako na haraka. So ndio hivyo, vile nilisema ndaanza kudo a little bit more detailed videos kwa membership channel. Ile vitu siwezi ongea YouTube directly, na try kuzi break down kwa membership. Because sometimes mu get swali fulani nashindwa how do I answer this bila ku unaona. Na try ku make video kaa hizo specifically. Na hizo maswali already, so na navigate towards hizo kama swali kama zile siwezi ongea kwa nini live, na make tu video about it. Alafu itakuwa naongea hiyo story, itakuwa tu whatever umeniuliza answer itakuwa ndani ya video. Sasa itakuwa mrefu, maybe ka 10 minutes long, kitu kaa hiyo. Alafu ina title, alafu unaangalia kwa kujua. Kama una watch first time, usisahau subscribe bana, juu nimebakisha kama 200 subscribers tufike 10K. Nipatiane camera bana. I'm giving away camera. Milestone, we have to celebrate another milestone. Hiyo ndio the whole idea behind your camera giveaway. Si tunapatia mtu specific, ni ile you guys will vote for who gets the camera. Ona ule ana watching sana old school, it doesn't matter. Hivyo hivyo. Ule iko more useful, tutaangalia category. Every milestone lazima tu celebrate. Unaona? So I miss mind kama kuna anything useful mtaniambia. Mimi naona kama camera ndio one of the best thing kupatiana because ni content creator. Mu try ku build. Mbona wasana slow down hivyo? Mimi na haraka bana. What are you guys doing? What are you doing? Vile mimi niko janta janta hapa na nyinyi mna slow down. Kidding me? Au msamba by equipment mzito. Kuna ka traffic hapa kidogo. Hapa ni Minneapolis area. This is what I was trying to beat. Nikibeat hii traffic na kuwa fiti. Juu hapa kuna construction na kuna traffic. So ukiongeza hizo two recipes, oh my goodness. Naweza kaa hapa 10 minutes. Lakini at this we're moving, we still, it's not 7 o'clock yet, ni 6. So naona cross cross, we are moving. Ndio hii Minneapolis hapa hivi. Ile downtown kuna skyline, mtaiona nikiturn hivi on the other side. Sasa hii hapa hivi can't see much. Hii place yote iko under construction. Ilikuwa job huku hivi tuseme March this year. Sasa tuko May bado. Mtaona hii video June. So I don't know, maybe June. Next week, I mean next week. Lazima ni edit. So mtaiona next week. So sikiwa na wasiwasi. Ndio hiyo Minneapolis skyline kama unaona. The Minneapolis skyline. Itwa Minneapolis. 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 Si Minneapolis, Minneapolis. Watu huita jina karibu zote. Oh, huyu ni best yangu, amerudi job. Hii truck hapa hivi. Chuck, aitwa Chuck, Chucky. Simuita Chucky.
So naingia tunnel hapa hivi. Hii ni tunnel, Lowry Hill Tunnel. Si Lauryn Hill musician, Lowry Hill Tunnel. Chuck, washa taa bana. Turn lights on, turn lights on, Chuck. Chuck CFM ama ni mtoi wake sijui. Hiyo kuna truck mbili. Chuck D. Amekaa na hii truck ni Freightliner karibu 6 years hivi. Enda basi, enda, enda, nakuachia Kia, enda. California Kia, California registration Kia. Go, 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 go. Salimia Chuck hapa. Uko channel ngapi? 5. Oops. Ni yeye. Si mtoi wake. Alibuy truck I think 2019, 2018 hapo. Mbona throat yangu iko na yucky stuff. Junky. Naenda east kiasi, naona bado jua haija ouch mazee, hii barabara. Acha niingie katikati. Walirepair hii bridge last year, so hii inafaa kuwa smooth, lakini before na after. So hii bridge ni smooth hapa hivi, walirepair kabisa. Karibu sijui ni 9 months ama 1 year. Acha ni switch line tena. Niko 2 1 2 3, nita exit hiyo, acha nikae hapa. Sema niko 14 minutes away. Lakini niingie huko before 7. Walisema we are not supposed to be there before 7. So nikiingia pale a few minutes to 7 itakuwa sawa. Ni neighborhood kabisa. So maneighbor atakange matrucks zinaingia pale 6. Sina wakati akawa amelala. Hii ni Mississippi River. I'm crossing over to the east of the Mississippi. West is St. Paul. I mean, west ni Minneapolis, east ni St. Paul. You know difference ya Twin Cities. So tuko the east side of the Mississippi officially. No, tuko east side. Tuko Eastleigh. Tutoka west. Hapa ni kama vice versa. Hapa west ndio wadosi, east ndio wadosi pia wako east. Lakini mostly the richest people wanaishi kwa west of the cities. Karibu na Lake Minnetonka, Minneapolis, Minnetonka. Hizo ni jina za Native American, by the way, if you're curious. Slow down hapa, kuna curve, kuna exit. Oh, hii 280 pia. Hii barabara iko 280 imefungwa pia. Sawa, kuna job huko. So hii tu ni commute. Sina story mob sahi. Labda ita come up sijui, lakini sina story mob.
Hii special request ya sasa alisema akiona my driving videos zimemsaidia ku do driving, ilikuwa easy ya familiarity. I get it though. Unaona? Kwangu you might get too old, but musema unajua nini? Ile somebody nilisema in the beginning, mu make video ile you can use it 10 years from now. Inaweza kuwa relevant bado. Mtu akimake video kaa hiyo, si hizi ma daily events which changes seasonal. Throat iko clear kidogo, kuna kitu huko. Now better? Mm-mm. Bado kuna kitu. Kunywa maji. Jana niko kwa park fulani hapa Minneapolis. Siku record, niko tu job moja. Ama ni record jana, hata sikumbuki poa. Hiyo park niko nasoma ile ni yake plaque. Maze kumbe hiyo park ilikuwa mansion ya one of the founders wa General Mills. Hata sikuwa najua by the way. Ilikuwa one of the historical nuggets. 1901, 1902 kulikuwa na mansion hapo. So huyo msaka akaiuza, like basically the city Minneapolis, city of Minneapolis ilinunua hiyo mansion back. Wakashindwa kui-maintain because ilikuwa yani kuna, you can say that unataka bedroom kama tuseme unasema, "Oh, I want a big house. I want a big house." How many house? 10 bedrooms, sijui blah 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 whatever. Sawa? Good. Shida ni hivi. Are you gonna maintain the house? Hiyo ndio shida. Unajua hivyo? Maintenance is very expensive kwa hao kubwa. Juu kama huku kuna AC, you have to cool it down during summer, you have to heat it up during winter. Kuna ile weekly cleaning. So technically you have to pay somebody to come clean it. See somebody, a group of a company once a week. Juu kama una 11 bedrooms. No, alafu maybe I don't know which ones you're using. Maybe una use kama 5 maybe. What about the 6? Itakuwa full time job just to keep up with the house. Utahire nini? Cleaning services. You have to. Hakuna choice. Sasa niangalia hapa which is the easiest way. Tuweke directions. So ninge line ya slow lane kiasi. I think tutavuka Mississippi tena. Tutarudi back to the west side. I think so. Hiyo park iko west of the Mississippi, which is kind of south. Umeona? So ndio hivyo, kwa big house you have to maintain it. So the bigger the house, now you have more problems now. More money, more problems. Now you have to pay somebody to come clean your house. You have to pay to heat it up. You have to pay to cool it down in the summer. No, you have to pay for the grass lawn. No. So you have to be making a lot of money on a big house. Unaona hivyo? It sounds good in the beginning, lakini ni extra baggage. Kwaga hivyo maze, life inakuwaga hivyo. Sometimes unaenda hivi, sasa mimi ninge hii ni jina exit. So ilibidi the city ilinunua, they bought the property back from the millionaire. Walinunua sijui ni how much equivalent ya, I forgot the figure. Naenda huko. What I'll do ni ile I'm gonna go back niangalie, niwapige picha niwa show. Kuna so many historical nuggets in these cities to understand history. Ile tu imagine I've been here 19 years, hata sijui everything. Unaona? So kuna ile there's so much to learn from just being here. Naingia 5th Street exit hii hapa, hii ni 5th Street. So much to learn. So hii ni mji mkuu wa St. Paul. Hii ndio state capital yetu hapa. Hebu sema na try to share as much as possible the video. Ni ile unajua kuna okay, topic imekaa kwa kichwa sasa hivi. And it's too late. Unajua kuna things like people will pay. People will pay. Kuna msali ali describe kitu poa sana.
That's what I can tell. Sometimes musoma book fulani alafu nasahau, alafu somebody ana make comment about your book, alafu nakumbuka nasema, "Ah, I know I read that somewhere." Umeona, ni vile siku hizi sisomangi book sana juu ya mtoi ameni. Anyway, niko phase ingine. I'm on the parenting phase right now, so that's okay. I'm a parent. Au semaje, there's three things that people will pay for. Three things people will pay however much money you want for. Hii barabara ni rough, ni aje kia nani? Number one, people will pay for what? Number one ni ile, nimesahau, hata niangalie. Andika notes mahali. Nobody, nobody, tuende. Hapa ni Saint Paul basi. Light ingine ndio hii hapa tuko. Oh, ni very simple. Ukitaka kudu nini business ya, ukitaka kuprovide ya, people will pay for solutions, convenience and solutions, convenience and experiences. Period. Kumbuka hivyo. Ndai expand more baadaye. Sasa tu ni hivyo, na try kumention tu. Nataka kuanza clock hapa, that's why I'm trying to start the clock. Nianze mapema. Niweke itakuwa compatible fill, niweke 16, niweke below. Tutaanza too soon. So people will pay for solutions. If you have solutions to a problem, they will pay you a lot of money. You're number one, solutions to problems. Aya, if you're making something more convenient, they'll pay you for it. Alafu the third one, if you give them an experience they've never had before, they'll pay for that. So ukifungua business yako ama ukianza channel, those are the main things you're supposed to do. You're offering solutions to a problem, you're making it more convenient for them. They don't have to go look out over there. Iko hapa hivi. Alafu the third time, you're giving them an experience. Sawa? So hiyo ndio kama mantra yangu ile nikianza YouTube ilikuwa sema hivyo. So I'm trying to offer solutions to problems. Kama so una feeling ni kama life yako is not going the way it's supposed to. I get it. It could be it's either uko you're not counting your blessings sometimes, or there's things you're supposed to do ndio better your life. It's always two things. Umeona? So mi na coming hapa hivi ku offer solutions to some of those problems. Just some, a little bit niche. Alafu I make it more convenient because all you gotta do ni kuchukua simu yako ama computer, you watch the video, unapata ile convenience is available. Alafu at the very end, sometimes I give you an experience of it. Kama saizi unaona hii, I'm driving truck, we are driving together. Unaona, niko hapo na drive, I'm giving you the experience. So ndio hiyo solution, convenience, experience. Nda expand more baadaye, hapa na drive sahii. Ningeweza na hiyo story before. Sijui bora sikuianza mapema. So hiyo ndio the key things. Ukianza channel, the key things ndio hizo. Can you offer solutions? Can you make it convenient? Hivyo hivyo. Offer solutions to problems, make it convenient. Unaona? Alafu give them an experience. That's it. That's it. Hata you can add more to that if you want to. Lakini those three main ones hizo. Ah, man, you're done. So mimi, I don't charge for my services. Mimi nisema kama I want watu kama mimi. Okay, I want more of us to kuwe na hii. Maybe ni nini, maybe ni biased. But it's okay, it's okay to be biased. Navuka, hii ni Mississippi River by the way. Hapa chini. But this is a higher bridge, very high. Very high bridge by the way. Kuja hapa niko very scared to cross. It's scary in a way. No, very, very, very high bridge. So nisema hivyo, ile yani offer solutions to a problem, make it more convenient and give them an experience they can never forget. And they'll pay you for it. Kama unataka kulipwa. But mimi bias yangu ni ile I want more of my people, or more of hata si niko very niche. Nataka Wakenya kama mimi, Wakenya wakuwe na hizi solutions. So I'm offering solutions to a problem that you might think you have. Sijui, I don't know. I'm just broadcasting out there. Unaona?
Alafu I'm making it more convenient. All you gotta do is just to watch the video. Sasa mtu mia kamera tatu kurecord trucking. Naweza weka moja, by the way. Ile muone kuna hiyo, alafu I'm giving you an experience at the same time. Si fully connected because ni it's only based on a three-dimensional camera. You can't smell the experience. Unaona? Ama if you really want to spend money, those are the things you'll always spend money on. Solutions to problems, convenience, and lastly, ndio hiyo sasa. Kina nama nipitie wapi hapa? Nipitie tenda straight. Hapa ni mtaani 6:55. Walisema don't get there until before 7, so I'm trying to be a good boy. Sitaki story mob hapa. I'm really trying to be a good boy. So hapa ni downtown St. Paul. Yani, I see downtown, I mean, hii ni ile neighborhood ya St. Paul sasa. Neighborhood. Kuna very old building kama hii hapa hivi ni 1883. Imagine 1883 building hiyo. Na inasimama bado. Very old time, old part of the city. Kuna building mzee sana hapa hivi. Mob sana, by the way. So that's the, hiyo ndio the mantra. If you really want to do this history ya kudo video, if you want to offer services, just do that and see what happens. No. Offer services, make it convenient. People will pay you a lot of money for it. So there's a skip hii entrance, there's a skip hii. Ingia the next one. Because I've been there before. I've been here before. Sasa tushaget nini title ya hii video. Anyway, hata sijaongea sana, nimeigusia tu. Unaona? Hii gari yangu hiyo struggle panda mlima, sijui ni traction control iko on. Inakuwa confused a little bit. So what time is it? 6:57. Yeah, I'm good, I'm good. So I'm like, don't get here before 7. This is a neighborhood. Do not get here before 7. Okay? I said, okay, yes, sir. I'm not going to do that. Okay. Because people are still sleeping. So nikiingia pale ndazima gari. Cut engine. I mean, naweza drive kwa barabara, si ni barabara. I'm even whispering. I don't even know why. Mapema sana. Ni mapema sana. Yani what they're doing, wana repair ile hiyo park, the park within the neighborhood. Hiyo park ile kama ile mahali watu huenda ku hang out in the neighborhood, maybe a couple of blocks. Unaona kitu kama hiyo. Unajua hapa hivi design ya hao iko hivyo. Kuna a couple of places na nini zina ni hapa ama ni pale? I think ni hapa. Okay, let me turn over here. Hopefully. Whoa, whoa, whoa. Kuna sand everywhere. What do we do? Ama people have been working here na sikuwa najua. Tuone. Niko hii job, kama unakumbuka. Kama unakuwa very keen na hii video. Niko hii job juzi juzi tu. I was here. Where do they want me now? Mimi peke yangu. Sasa tudo nini sasa? What to do, what to do, what to do? Ah, itakuwa man. Sasa ndio hii park hapa mbele yangu, Baker Park. So kile nadunda maliza vida hapa hivi. Namaliza vida hapa, tutaongea next time. Umeona? See you on the next one. Peace about.
Morning.
Morning.
There's another truck waiting down there.
Yep, you want me to go over there?
Let's wait down there just because we're coming in here and back in.
Back.
So, Yep.
Got it.
And then if you won't mind just shutting it off.
So just go. Yeah, I'll shut it off. Yeah, the neighborhood. Yep.
Thank you.
Wawili tu. So sitaki back up. What do I do now? What do I do? Ndaenda hivi. Kuna msana kama hapo. Kuna kamiti hapo, sijui nini. Sawa, nimezima gari bana. Sema hivyo tunyamaze kabisa. Ni neighbor.